Allahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi tasharrafana bihadha shahr Ramadhana thumma arsala ilaina sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye allamana dini alislam, ametufundisha Uislamu wenyewe namna ulivyo na namna unavyotakiwa uwavyo. Lakini pia tunamshukuru Allah subhanahu wa subhana kwa kutuletea mwezi huu wa Ramadhani, kama alivyosema mtukufu wa daraja kuambia masahaba radhiallahu ta'ala anhum, laqad adallakum shahrun mubarakun shahrun muwasa, kwamba sisi Waislamu tukae tukitambua kwamba umetufika mwezi uliobarikiwa na Allah, lakini pia mwezi wa kusaidiana. Mwenye uwezo amsaidie yule ambaye aliyekuwa na hali ya chini. Kwa hiyo tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuletea vitu viwili hivi. Leo tunastafidi, leo tunaneemeka, tunakusanyika kama hivi tulivyo kwa mzee wetu Mzee Suleiman. Alhamdulillah, tunashukuru mzee wetu huyu ameandaa jambo hili kwa kufuata hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alisema siku moja kuambia masahaba, man fattara saiman falahu ajru mithla ma amila, kwamba wewe Ramadhani ikiingia na Allah subhanahu wa ta'ala akakupa taufiki, basi ukamfunguza ama ukamfuturisha Muislamu mwenzio, basi unapata malipo yale ambayo atakayoyapata yule ambaye ulimfunguza. Sallu ala nabi. Ni jambo kubwa kabisa. Kwa hiyo kwa kuchunga maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mzee wetu Mzee Suleiman Hemedi maarufu Warioba, katika kisiwa hiki cha Mafia na katika kitongoji hichi cha Teleni, leo siku ya mwezi 20, Masha Allah, ameamua aifanyie kazi hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ameandaa sadaka na amewaalika Waislamu wenzie kwa ajili ya kufuturu nao pamoja. Ndugu zangu Waislamu, hili jambo ni kubwa sana na lina fadhila kubwa sana, na inshallah tuendelee kufuatilia kipindi hiki kupitia chaneli yetu pendwa ya Haswa TV ikiongozwa na dada yetu Bi Khadija Waziri katika kisiwa hiki cha Mafia. Mimi niliosimama hapa ni MC tu wa jambo hili, wa iftari hii ya mzee wetu Mzee Suleiman, lakini kuna mashekhi watakuja hapa wataeleza fadhila za kumfuturisha mtu, wataeleza ubora wa jambo hili na thamani yake fi dunia wal akhirah. Kwa hiyo inshallah, kabla hatujafika huko, kwa sasa itabidi tupate fatiha kutoka kwa mzee wetu Mzee Hassan, mzee wetu Mzee Selemani Hassan. Tutapata fatiha kutoka kwake. Baada ya fatiha kutoka kwake, Ustadhi Jaku, Ustadhi Abdallah Goyo, wote mtatuongoza kuisoma Yasini. Tutafanya dua kwa ajili ya ndugu yetu Muislamu mmoja ametuomba tumfanzie dua. Kwa hiyo tutasoma Yasini moja. Baada ya hapo tutapata wasilatu shafi. Baada ya wasilatu shafi tutahitimisha, alafu tutaingia katika upande wa kuelezea thamani na utukufu wa mtu kumfuturisha mwenzie na ubora wa jambo hili inshallah. Kwa hiyo nipeleke maiki kwa mzee wangu Mzee Selemani Hassan aweze kutuletea fatiha ili tuanze dua yetu inshallah, kuombea ndugu zetu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.
Inshallah. Wa Ustadhi Muhammad Simba kutoka Kigamboni, naomba kwanza uje kusoma tajwidi ma tayasara min al-Quran, usogee katika kiti hapa. Badala ya hapo.